Na iko na manyoya kidogo.
Sarah. Sarah. Hello, what's up guys? Again, welcome again to LEVYNE TV. So guys, today I'm here with another episode. So ukiangalia hapa hivi niko na Ramsey na pia niko na Obina. So wameniita hapa hivi. Sijui what's happening. Jamaa nawaambia like Ramsey niambia what's happening, hawataki kuniambia. Naona anakuja hapa akismile, I don't know what's happening. So guys, if it's your first time at LEVYNE TV, kindly subscribe, na kama ni returning subscriber, naona kwangu umesubscribe, guza notification bell so that the time na post unapata the update, unajua kwamba kuna kitu imedrop at LEVYNE TV. So guys, we are heading to 8K subscribers. Guza subscribe button tuguze 80K tukienda to 100K tukisonga na mbele. So guys, thank you so much, and also usisahau ku like hii video. Ramsey, mambo vipi?
Eh? Kuna mtu alisema mambo guda guda.
Ni Steve Simple Boy.
Boy. So guys, hope mko fiti, mko freshi kabisa. Mwenyezi Mungu amewajalia mnapumua. Najua unapumua, na kama wewe ni mgonjwa by then kuombea kwa jina la Yesu upate uponyaji wa nini wa haraka sana. Alafu kama kawa kama dawa siku nawaambianga mfanye nini mkifika kwa channel yoyote hii, mkiona ni ya Levyne ama ya Ramsey ama ya Obina ama ya Richie ama ya nani, ya kila mtu hapo hivyo isipokuwa Salina nani group yake. Make sure mfanye nini? Make sure umesubscribe kwa Umbea wa Mape. Umbea wa Mape. Sijasema tu usifanye nini, fanya hivyo bana, subscribe hapo hivyo tukisonga mbele. So by the way, unaona venye tuko hapa hivi. Niko na furaha by the way. Niko na furaha. Na venye nilisema kuwa wanasemanga mchaka cha mvunguni sharti ainame. So sijui nani ameinama lakini mimi nimeweka tu hiyo msemo ikae hivyo. So guys, by the way, venye unaona venye tuko hapa hivi, by the way, ni kujam tumejam. Si kujam. Oh, ni kufurahia tumefurahia. Ni kufurahia tumefurahia. Yaani by the way, niko na furaha. Sijui niseme ni furaha iliyoje. Yaani furaha inayozidi kifani. By the way tuko hapa.
Kiswahili.
Mimi ni Mswahili, kizungu tu inanishindanga. So guys, wenye tuko hapa bana. Mna hata saa hizi leo na shine na glow. So venye niliwaambia kuwa kuna watu chai yao inapikika na kifanya nikipikika watanyweshwa. So saa hizi watu wameanza kupewa dozi zaidi baada ya dozi. Wengine tulikuja hapa wakajifanya sungura, tukaambia hata sungura ni mjanja, lakini umbwa ikifuata wao inashika. So wenye tuko hapa hivi tuko na mimi niseme ni kwangu by then good news. Hata kama bado sijakuambia, lakini kwangu ni good news. Kwangu ni good news. Ndio maana unaona mimi nafurahia by then naruka ruka. Unaona?
Umepata vitu zako?
Wapi? Lakini wataleta. Sasa nyinyi mliiba vitu zangu. Wengine mkakuja hapa mkajifanya venye mmeokoka. Nyinyi mmekuwa masista wa kanisa. Eti sasa mnataka mtu ni kutuosha ni kutufunika, kututupa udongo kwa macho. Sasa acha nikwambie kitu. Hiyo udongo yenye ulikuwa unatupa kwa macho, sasa hizo ndiko kwa macho yako. Sasa hii tutatafuta mwenye atakutoa hiyo udongo, ushinde nani atakutoa. Unaona? Maana mimi nilikuwa nakuja hapa, ulikuwa unaona mimi niona. First thing, mtu kama Sarah, kama sidanganyi. Najua nikikuja hapa, guys mnisamee, najua mnasema naongea mingi lakini mingi yangu inasaidia. Acha nione kama ni
Sarah, mimi nakuuliza.
mtu kama huyu.
Kitu nasema unamaanisha ama hii naweka
Wekea hapo
Niliweka hii record.
for future tomorrow.
Nasikia. Au ulisema utadelete.
Sarah, mimi nakuuliza.
Weka.
Kitu nasema unamaanisha.
Hii mnakumbuka?
Sarah, mimi nakuuliza. Kitu nasema unamaanisha ama hii naweka for future tomorrow.
Sinamaanisha.
Unamaanisha, si ndio?
Eh,
Rudia tu mara ya mwisho. Unamaanisha kitu unasema ama ni kutumwa umetumwa tu ama unamaanisha?
mi sijatumwa, nimejileta mwenyewe.
So unamaanisha umeamua kukuwa msafi.
Eh, kabisa.
Sawa. Kama hii video itakuwa maybe imejificha, nitakuja kukumbusha na hii.
Sasa mimi niliweka, unaona? Mmeniibia boxer. Mmeniibia boxer. By the way, acha nikwambie tu kweli, eh? Mimi kitu ya kwanza, mimi mnaona venye huyu venye ako hapo, huyo Obina. Venye amekuwa tu hizo siku zimepita amekuwa OC, ametoka I think kutoka OC tumefanya na interview kama mbili peke yake, si ndio? If I'm not wrong. So mtu alikuwa amenyamaza. Na mimi mlikuwa mnaona Nilikuwa na hasira kwa sababu gani? Nilikuwa na hasira, sikuwa nataka nikwambie vitu zingine. But nilikuwa najua hasira yangu ilikuwa inatokea wapi. Unaona? Sasa watu wenye walinibia vitu ama watu walibia Obina vitu, eh? Ama wenye walitumika mpaka kufika pale kuja kujifanya hivi na kudanganya hivi na hivi na hivi, wamfanya nini? Washajulikana. So mimi sitaki niongee mingi. Mwenye amefanya hicho kitu mwenyewe atafanya nini? Ataongea. Lakini niliambia mtu hapa hii voice note fulani naiweka for future tomorrow. For future tomorrow.
So tuko hapa juu ya Sarah.
Ngoja. We hold on kwanza. Mambo imechemka, masaa ndio machache tu. Mambo imechemka, masaa ndio machache. Hold on.
Obina, mambo vipi?
Yeah. Ami mzima kawaida, namshukuru Maulana.
Unajua mimi niko hapa mnaitana itana na Ramsey hapa kando mnaongea. I don't know mnaongea nini? Ramsey nasikia ananiwekea hapa voice note.
Mi na furaha pia. Na furaha maanake unajua chacha nikwambie. Mimi mwambie mimi nitadeal na proper maanake kigogo yake basi namtarajia
Jana nilikwambia aje? Jana nilikwambia ukitaka kuua mti uanze kukata mizizi.
mizizi. Ndio hiyo basi, basi hapo ndio tunaanzia. Maanake nakwambia hata mti hata ukikata, acha nisemaje, utoe matawi basi kama kuna mzizi na kuna maji yanaenda pale kwa mzizi basi mti utakufa. Ni uanzie chini na usiuone mti basi umesimama kwa udharau, huwezi jua mizizi imeenda wapi. Elewa. Hivyo ndio nimetoa mimi na furaha. Kwanza kabisa before ni mention basi acha niwashukuru sana mafans wa LEVYNE TV. Basi hao ndio wanafanya mimi naishi na imani nikijua basi kesho yake itakuwa mzuri. Hata kama jana imekuwa mbaya, leo ni mbaya, basi kesho matumaini kwa Mungu kitu ipo. So kingine mimi sitasema ni ile tu furaha. Kuna basi Ramsey amechangamka leo, basi tumekuwa 2 days tumekuwa roho sana. Ile tulikuwa tunaitafuta furaha yetu basi tuirudishe, maana kujua ni kushughulika hapa na pale. Basi wewe utaenda ukajionee mwenyewe. Maana si useme unaenda huko.
Tuseme tusiseme?
Tusiseme. Tusiseme maana
Na sema tu, sema tu.
Tuseme tusiseme?
watatosheka. Watatosheka kabla hujaiona.
Ah, waambie tu,
Basi
Bro, kumechemka.
waambie tu, waambie tu, waambie tu, waambie.
Kumechemka. Supu ya waru imepikwa mahali, imewekwa ndani dania na pilipili.
Aha. Waambie bro, niko hiyo kujua pia mimi.
Kimoto. Hebu sema, wewe sema.
Niko hiyo sema tu bro. Niko hiyo kujua.
hapana, acha jionee mwenyewe.
Ambie tu nataka ku nini tu.
Wewe unaenda huko basi tu unajua.
Tuambie tu.
Wewe amekwambia vipi akishakuja basi akutumia ujumbe amekwambia vipi?
Amekwambia nini?
Amekwambia vipi?
Kuna message umepata? Niko sure wewe ndio wanakimbilianga kwako kukulilia.
Niko sure lazima anakutafuta, lazima akutafute wewe basi kumuuliza huko.
Sema hiyo message ilikuwa inasemaje?
So unajua mimi nimepata the message nilichukua like na serious way. Ndio maana nimeita hapa.
Amekwambia nini hiyo message?
Mimi nimesikia nimetumiwa message nikaambiwa hata iko hapa. Niangalie. Kaniambia Levyne, Obina nifanyie poa. Mbona ananiwekea hii kitu? Mimi sikumfanyia kitu mbaya. Ananifanyia nini?
Basi naenda ukaone hicho kitu.
Sasa hebu jaribu kufikiria.
Inaweza kuwa nini?
Obina hajamfanya yeye. Hajamfanya.
So the thing is, nilimpigia simu nikamuuliza nini mbaya. Akaniambia niko na kakitu kanakaa mkia. Unasikia?
Kakitu kanakaa mkia. Si matiti, si nini, kanakaa mkia.
Kia.
Sasa ona, unajua kitu iko hapa? Okay, sawa. Sarah. Hii voice note bado niko nayo hapa kwa simu, unaona? Sasa wewe ulikuja ukatubeba ufala. Unajua watu wengi watajiuliza eti mbona imekuwa Sarah, unaona? Lakini wacha sasa niwapatie sasa niwalete karibu, mbona imekuwa Sarah? Sarah mnakumbuka nilimuuliza kwa interview vizuri sana mpaka nikamrecord. Uko sure kitu ambacho unasema ni cha uhakika ama ni cha nini? Akasema kuwa anamaanisha yeye ameamua kufanya nini, ameamua kuwa sister. Lakini cha kushangaza ni kuwa huyo dem, si eti Obina hakuwa anajua. Alikuwa anajua kitu anafanya, unaona? Alikuwa anajua. Lakini ndio maana unaona mimi kila siku nikiwa kwa interview na Sarah akiwa karibu, simpendi. Unaona? Sasa si vitu ziliibiwa. Sasa unaona huyo Sarah huyo, Leo hii, leo ndio inafaa aseme watu wenye alikuwa nao. Maana Sarah ndiye alionekana wa kwanza.
Bro, nikwambie kitu moja, tuwezi ishi kwa nyumba ambazo zina CCTV, kitu ya kwanza.
Unaona?
Yeah. Kitu ya pili, mimi mwenyewe si bali na mia basi kuwa Obina tu. Mimi nina professional yangu ambayo ni software engineer. Sasa nani ataniambia? Ndio maana saa zingine mimi nasemanga vitu mingi na on za software. Na on bro. Sasa mtu akinidanganya basi ndani ya tabia basi anaenda wapi bro?
Sasa alisema yeye ameokoka.
Alisema yeye haiko na Sali, si ndio? Sasa unaona huyo Sali, si anajifanya ndio unajua kwa sababu gani? Yeye anaamini kwa Sali, si ndio? Anaamini kuwa Sali anaweza mtengenezea maisha, si ndio? Sasa ndio nataka hiyo maisha Sali amtengeneze. Maana round hii, unaona hiyo haing'oki. Haing'oki. Mimi nasisitiza haing'oki.
We?
Bro, unaona gani jokes?
Unajua mimi sijafika, nataka nifike ni confirm. Unajua pia fans hapa wako eager sana confirm na wajue.
Haya.
Najua wapo iga mbaya sana kwa iga maana nataka kuijua.
Sawa. Ah, sasa si nini?
Basi nyinyi nendeni mtakiona.
Si ni jokes.
Muonyeshe picha.
Si ni jokes basi. Video iko hapa. Unajua sisi tunafanyanga vitu na vitendo.
Kwani mlifika huko nini?
Mimi sikuwa tu kufika huko. Ngoja nikuonyeshe.
Bro, nakumbuka basi mimi kwambia hii Kenya ndogo hii.
Bro.
We? Obina.
Sasa unaona?
Uko na credit, uko na credit, naweza kumpigia msikie vile anaongea.
Credit mimi si tunakosa credit.
Acha nimpigie msikie.
Namba yake inakuanga? Namba yake.
Acha nimpigie, acha nimpigie.
Namba yake inakuanga 07.
Acha nitafute kidogo. 720.
Hebu nisome. Usisome namba yake juu.
Tena za nini?
Ni hata unaona amenipigia. Unaona vile nimeweka 07 ndio hii ndio missed call hii.
Yeah. Ni kweli? Yeah, ni yeah, ipige.
07 inaisha na 01. Naona missed call yake.
So, acha niongee na yeye.
Tatoka.
Tatoka hapa niende huko direct ni confirm.
Mambo imechemka.
Guys. Guys.
Mimi unajua sasa nafurahia juu hakuna venye utakuja ujifanye mlokole na wewe si mlokole. Unaona?
Hello.
Hello.
Sarah.
Yes.
Ni Levyne.
Eh,
So, ulikuwa unaniambia aje?
nilikuwa nakwambia mimi kitu nimefanyiwa sahii si poa.
Unalia?
Eh.
Eh?
Mm.
Sikia vizuri eh.
Kwani amekufanyia nini?
Eh.
Hmm?
Hajanifanyia kitu mzuri.
Nani wewe?
Si Obina.
Uko sure ni Obina?
Eh.
How sure are you?
Niko sure ni yeye. Juu yeye ndo najua tu yeye ndo anaweza fanya hivyo. Hakuna mtu mwingine.
So Sarah, si nilikuwa naongea nani kwa kuambia like these things nafaa tuziache nyuma. Hii ni new utoke kabisa kani ile group yenye inasumbua nasumbuana mtoke. Si nikwambia hivyo na ukaniambia kwamba umesikia. What happened?
Sasa hata mimi nashangaa mimi nilikosea wapi? Mimi sijui makosa yangu.
Hmm?
Mimi sijui makosa yangu. Sasa sijui mbona amenifanyia hivyo. Juu hata mimi sijui nilikosa nini.
Uliniambia kwa sasa huwezi ukatembea.
Eh.
So uko kwa nyumba.
Eh, niko kwa nyumba.
Sawa, fanya hivi nipinie location then naona kama nitafika hapo. Sawa?
Sawa.
Nipinie the location hapo. Umwambia mzazi ama kitu kingine?
Asijaambia mzazi bado.
Mbona usimwambie mzazi?
Eh, naogopa.
Juu si mzazi wake. Huyo si mzazi wake.
Ile mwenye ulikuwa naye ni mzazi wako. Nataka Sarah usinidanganye. Mwenye ulikujanga na ile siku alikuwa mzazi wako? Unanyamaza, Sarah?
Eh?
Alikuwa mzazi wako?
Alikuwa mzazi wangu.
Uko sure?
Okay, sawa. Alikuwa mzazi wake, si ndio?
Ndio hiyo hapa Ramsey.
Sara
Eh?
alikuwa mzazi wako, saizi uko na yeye.
Hapana.
Na ulisema unaishi na yeye.
Nilitoka.
Ulitoka?
Eh.
Na Sali alikulipa salary ya kuja kuiba vitu zetu, sasa ukaenda ukahama.
Sasa tena mimi niliiba vitu zenu lini?
Nikuulize swali.
Uliza.
Wewe saizi mwalimu anaweza kuchapa bila makosa?
Sasa unasema mimi niliiba vitu zenu, sasa ni makosa yangu.
Sasa acha nikuulize, wewe ungetoka hapa uende ufanyiwe hizo vitu umefanyiwa hadi ukaekwe kitu umewekwa, ingekushika kama una makosa?
Mimi sijui nimekosa nini.
Hujui?
Sijui nimekosa. Eh.
Last time nikiwa nakuja kukuwekea hiyo record, nakuja. Nakuja na Levyne mimi. I'm coming.
So, Sarah,
Eh?
nipinie. Kuna data?
Eh.
Sawa.
Ni unaongea aje kwani inakunini?
Sawa, pin location na tukuje saa hii, sawa?
Sawa.
Ulikuwa umenipigia simu ukitaka nini?
Everything inakuanga na solution.
Juu naona missed call.
Si nilikuwa najaribu nione vile nitafikia Levyne.
Eh.
Eh.
Na namba yangu nani alikupea?
Ah,
Eh? Eh?
si nilitafuta.
Wapi?
Juu nilikuwa na haja na wewe nikifikiria nikikufikia, nilijua nikikufikia wewe naweza fikia Levyne.
Eh, hata ukinifikiria.
Nilijua nikikufikia wewe naweza fikia Levyne plus Obina.
Si niliwaambia dema ananitakanga. Hata alikuwa haja na mimi.
Sara,
Hmm?
Sara, nakuja.
Eh?
Sawa, nipinie location. Sawa?
Sawa.
Chi.
Mambo yamechemka.
Twende itisha aitume location tuchukue Bolt. Mimi najua niko na furaha.
Obina, eh?
Ah, mimi siendi huko.
Wewe uende huko.
Mimi siendi huko.
Hey.
So, guys, Obina amesema aendi huko.
Shaambia.
Wacha sisi tufike huko tujue like what's happening. So, msitoka hapo, stay tuned. Na part 2 inakuja saa hii. Mwanzo niliwaambianga niko na shida ya kuupload videos refu, YouTube yanisumbua. So wacha nifike huko saa hii nione what's happening. So guys, msitoke. Part 2 inakaa in a few. So guys, thank you for watching the episode. So kindly before utoke, go in my Facebook page, ndio nimeweka hapa hivi, nimeweka huku kando. So please go to my Facebook page. Remember to follow me. Niko saa hii naelekea 3K followers. So go follow my page tufike 10K followers, then I'll make sure kwamba I'll be posting this video before niweka hapa in YouTube na kupatia an update hata kama ni kadogo ka 1 minute in Facebook. So unaiwatch before watch up in Facebook unaipata. So kama unataka kupata uhondo kama huo, na pia kuna wenye ni WhatsApp wengi sipatangi message zao. So go and follow me in Facebook and WhatsApp me, nitapata your message because in WhatsApp messages zinakuwa mingi. So kindly go and follow me in my Facebook page. Then my TikTok pia iko hapa. Go in my TikTok pia na make sure umenifollow. I'll be going live na kufanya pia, itakuwa inaenda live na nafanya pia zinaitwa loyalty test live. So kindly go and follow me in TikTok and my Facebook page. So guys, nawapenda, nawapenda zaidi. So kabla utoka hapa pia usahau kusubscribe. So guys, thank you, thank you, thank you.